Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tupo katika mwendelezo wa darsa zetu za maajabu ya Qur'an. Leo nataka nikuelezee maajabu ya namba 19. Wanasayansi wanatuambia mathematical is a universal language. It is a language with which Almighty God has created the universe. In mathematics, 1 and 9 are like A and Z in English. They present the first and the last, Alpha and Omega. Thus, 19 is mathematical signature. Kwa hiyo wanasema kisayansi kwamba namba 19, mathematical is a universal language, yaani mahesabu ni lugha ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wanasayansi wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba pia ulimwengu alitumia mahesabu, na ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu aliumba siku kadhaa, ameumba hiki na hiki siku kadhaa, maana kwa muda wa siku 6 akawa ameumba vitu vyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia ametumia hesabu, kwa hiyo ni mahesabu hayo. Kwa hiyo wanasema 19 is mathematical signature. Kwa hiyo namba 19 ni alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiitazama pia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namba 1, the most repeated word in the Quran. Kwanza Mwenyezi Mungu jina ambalo amelirudia zaidi ndani ya Qur'an ni jina la Allah. And the most repeated word in the Quran is the word Allah. Jina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja kwa mara nyingi wa kulirudia rudia ni jina la Allah. Ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala jina lake Allah limetajwa mara 2698. Yaani jina la Allah ndani ya Qur'ani limetajwa mara 2698. Lakini pia the most number, yani the most repeated number in the Quran is the number 1. Kwa hiyo namba 1 ndani ya Qur'ani ndiyo namba ambayo imerudiwa kwa idadi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani namba 1 imetajwa mara 25. Kwa nini imetajwa mara 25? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kuthibitisha umoja wake, upweke wake, the uniqueness. Kwa hiyo umoja wake Mwenyezi Mungu, yani alivyokuwepo yeye peke yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya namba 1 imerudiwa mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuelekeza ulimwengu na watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametajwa ndani ya Qur'an kwa maana ya mmoja. Kwa hiyo namba 1 inayozungumzia Mwenyezi Mungu imetajwa mara 19. Kwa hiyo imerudiwa mara 19. Alafu mara 6 maana yake vimetajwa vitu vingine kama vile chakula kimoja na nini kadhaa kadhaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia namba 19 ni namba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana namba 19 ni Mwenyezi Mungu ameutajwa mara moja, mara moja, mmoja ametajwa zaidi ya ametajwa mara 19. Kwa hiyo mara 6 vimetajwa kitu kimoja kama vile chakula kimoja, vitu vingine visivyokuwa Allah. Kwa hiyo namba 19 pia ni namba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakasema thus 19 is the mathematical signature. Kwa hiyo pia namba 19 ni namba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka kuonyesha maajabu ya namba 19 katika swala. Ukitazama Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka Suratul Fatiha ina aya 7, lakini unaposema Bismillahir Rahmanir Rahim kuna herufi 19. Kwa hiyo herufi 19 ndiyo namba ya ufunguzi, keyword. Kwa hiyo ndio namba ya ufunguzi ya Quran, interlocking system of the Quran based on number 19. Kwa hiyo namba 19 ndio namba ya ufunguzi wa Quran. Lakini cha ajabu hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba katika mafundisho ya swala kumfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatufundisha sisi, na ndio maana leo swala zipo tano. Katika zile swala tano kuna swala ya asubuhi rakaa 2, kuna swala ya dhuhuri rakaa 4, kuna swala ya alasiri rakaa 4, na kuna swala ya magharibi rakaa 3, na kuna swala ya isha rakaa 4. Lakini sasa ukijitia ufundi, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga vitu vyake kifundi. Kwa hiyo pia hata swala imepangwa kimahesabu. Sasa hapa nataka nikuonyeshe maajabu. Chukua kalkuleta yako ya simu, alafu nikufundishe maajabu ili uone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bingwa wa mahesabu. Nitakuja kulifafanua kwa nini nimesema ni bingwa wa mahesabu. Nitakuja kueleza katika ufafanuzi wa somo langu katika linalofuatia. Kwa hiyo leo ukichukua mbili, yani rakaa mbili, ukaandika mbili, kisha ukaandika nne kwa rakaa nne za adhuhuri, kisha ukaandika nne kwa rakaa nne za alasiri, kisha ukaandika tatu kwa rakaa tatu za magharibi, kisha ukaandika nne kwa rakaa nne za isha. Utagundua hapo ukiiweka mfano namba hizo zikaja ukiwa umeandika 2 4 4 3 4, ambayo imekuja labda ni mtuka kutumia Tigo Pesa ama Airtel Money ama umetumiwa M-Pesa. Ukihesabu hiyo pesa ukiandika hapo ni sawasawa na shilingi 24,434. Yaani sawasawa kama ni pesa imekuja, hujakatwa, hujafanywa nini, imekuja kama ilivyo namba hiyo, ni sawasawa na ni shilingi 24,434. Sasa angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukigawanya kwa namba 19 ambayo ni namba ya ufunguzi wa Qur'ani, alafu ni namba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata hivi. Ukigawanya kwa 19 utapata hesabu yake hapo ni 1286. Yaani ukigawanya kwa 19 inagawanyika. Sasa wewe jifanye wewe bingwa, umkosoe Allah katika mahesabu yake. Rakaa mbili za asubuhi ukaandika 4, alafu zile rakaa 4 za mchana dhuhuri ukaandika 2, alafu rakaa 4 za alasiri ukaandika 3, alafu rakaa ya magharibi ukaandika 4 na isha ukaandika 4, au ukageuza geuza tu mfumo ambao ni tofauti na mfumo uliopangwa wa 2 4 4 3 4. Basi ukigawanya kwa 19 haigawanyiki. Kama unabisha fanya hivyo, ndio utagundua ukweli wa Qur'ani katika mahesabu. Huu ni ukweli uliko wazi kabisa, dhahiri shahiri, ukweli unajionyesha wazi kabisa. Kwa hiyo tutaendelea katika darasa nyingine, niendelee kukuonyesha maajabu ya Qur'an. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.